Yes, nimekutana na mwanangu, tunaendelea kusupport vipaji vikubwa ambavyo tuko navyo Tanzania. Anaitwa D Nase kutokea kanda za juu kusini, si ndio?
Nyanda za juu kusini. Yeah.
Naiwakilisha vizuri.
Nawakilisha vizuri sana Mbeya, Sumbawanga, Iringa, kote tunafanya poa sana.
Okay.
Yeah.
Wasanii wengi wa Mbeya mara nyingi inakuwaga wakiwa mikoani huko kuna shughuli shughuli fulani hivi huwaga walikuwa wanafanya. Tena mara nyingi zinakuwaga ni biashara. Kwa D Nase iko hivyo pia, kuna biashara gani anafanya au ni mziki tu, kwa sababu hatukuoni town mara kibao kama wasanii ambao tuko nao hapa?
Yeah, naweza nikasema mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Mimi ni fundi upepo, mzee wa kuziba mapancha nini. Ndo kazi yangu kidogo ambayo najishughulisha. Niko sehemu moja inaitwa Tunduma, boda la wajanja, lango la Sadek. Yeah.
Watu wanaingia na kutoka sana.
Watu wanaingia na kutoka, maloli, kila kitu pale, mpango mzima, niko kule.
Okay. Uliamini vipi kwamba una kipaji cha kuimba? Kwa sababu ulikuwa ukifanya biashara alafu bado unafanya muziki, lakini sikuoni ukifanya muziki sana kama ambavyo unafanya biashara yako.
Ya muziki nakumbuka, niseme nakumbuka toka nikiwa shuleni nilikuwa na harakati hizo. Mwaka 2014 nilikuja Dar es Salaam. Nilikuja Dar es Salaam kwa ajili ya harakati pia. Kuna baadhi ya kazi ambazo nilifanikiwa kufanya. Namshukuru Mwenyezi Mungu zilienda vizuri. Umeona 2014, 15, 16 baada ya kukaa maisha kuona ile kuishi studio studio nini, nikaona haya mambo mwisho wa siku tutakufa, afu tuna majukumu mengine. Nikaamua kuchimba tena kwenda kujitafuta home. Yeah, lakini na mipango mizuri tu ya kuja hapa hapa mjini, tutabanana hapa hapa. Hapa hapa.
Kwa nini nafasi haikupatikana mwanzo? Nini kilikuwa kinazuia hasa?
Ya, nadhani maandalizi yakuwa mazuri. Maandalizi yakuwa mazuri, sikujipanga vizuri, so nilishindwa kusurvive miaka ilivyozidi kuendelea, nikaona kabisa hapa kuna kitu nakikosa.
Kwa kipindi chote hicho ulikutana na watu gani maarufu, wasanii gani, kwa kuzungumza tu, hata sio kufanya nao kazi na vitu vingine?
Mario ni mmoja mtu ambaye alikuwa akifanya kazi zake lazima nitumie, na tulikuwa karibu sana kwa sababu mimi nilikuwa Free Nation pale kwa Mr. T-Touch. Nimeshinda sana akina 4B, akina Bright, wote ni wanangu ambao tumehang pamoja, tulikuwa tunajua kabisa tunafanya nini. Lakini mazingira hivyo mimi nilivyoona anabana sana, nikaona ngoja nichimbe kwanza maskani nijitafute, kwa sababu kuna maisha baada ya muziki. Yeah.
Ukajipata kitaa huko.
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaanza mdogo mdogo, nafanya hili nafanya lile, naonekana, nikasema sasa ni time nzuri ya kurudi mjini sasa ili na mimi nikiwashe. Yeah.
Umefanya video kubwa na director kama Deo Abeli na mwingine ambaye sio maarufu sana. Ilikuwaje rahisi pia?
Ni sio Deo Abeli tu, na Nskana pia nishakufanya naye. Nishafanya naye mwaka 2015, kuna nyimbo yangu ilikuwa inaitwa Mahabuba. Lakini pia nimefanya na Deo Abeli na director naye naweza nikamzungumzia kama Posha. Posha ni director mkubwa sana, japokuwa anaishi Mbeya, kwa sababu nadhani kuna video moja ya Diamond pia amehusika amehusika na director Ivan ile iliyofanyika Mbeya. Yeye ndio alikuwa anafanya kila kitu pale. So ni director mkubwa, yuko vizuri, yuko vizuri sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata bahati ya kukutana na madirector na tunakuwa na chemistry nzuri, mwisho wa siku tunatengeneza kitu kizuri. Yeah.
Zungumzia audio yako mpya ambayo hujaiachia video, ina kama mwezi hivi tangu itoke. Na kwa nini mashabiki zako hawajaipokea video kutoka kwenye wimbo wako huo mpya?
Yeah, kikubwa ni changamoto, lakini pia nilikuwa nataka niangalie kitu gani ambacho nikikifanya kitaongeza impact. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimekipata, nimeifanya video fulani, nimeachia nyimbo yangu kwanza mpya inaitwa Tutatoboa. Yeah, Tutatoboa ni ngoma fulani ambayo inazungumzia mtaa, inazungumzia maisha halisi ya Mtanzania, maisha halisi ya mtafutaji. So video nilichelewesha, lengo nilikuwa nataka nipate mawazo ya watu tofauti tofauti ili nitavoleta kitu kisiwe tofauti na vitu vingine. So namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanya video moja bomba sana na nimepokelewa, na ni video yangu ya kwanza kufanya nikiwa na watu wengi. Video zangu zote nilikuwa nafanya ile alone alone, lakini video hii hapa ni kwa watu waliohusika ni wengi, hawapungui watu zaidi ya 50. So namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuorganize watu kama hao kuja kushiriki kwenye video yangu, najiona ni jambo kubwa, lakini kuna sehemu najiona siku zijazo. Yeah.
Project zako zinapatikana vipi? Mimi nikitaka kukutafuta sasa hivi, labda nataka kufollow Instagram, nataka kuangalia kazi zako kupitia YouTube, na kupata kwa jina gani?
Kwa unanipataje kwenye mitandao ya kijamii? Mimi napatikana, ukija Instagram unaandika D Nase TZ, D N A S S E H T Z. Lakini pia ukija YouTube pale unaandika hivyo hivyo D Nase, D N A S S T Z, unapata pale, una subscribe. Kuna kazi zangu ambazo nishazifanya kitambo, lakini kuna vitu tofauti tofauti ambavyo nishawahi kuvifanya. So Unaingia huko, lakini pia Boomplay ndio nimeanza kuingia ingia juzi juzi hapo. So soon ngoma zangu zote zitakuwepo pale natamani, lakini nyingi ziko YouTube na kwenye mitandao tu mingine ya kawaida. So nitakuwa kwenye mitandao, kwenye streams mbalimbali ambazo na sisi Spotify, yeah, ili tuweze kujipatia na sisi kipato kesho na kesho kutwa. So namshukuru Mwenyezi Mungu. Allah.
Oh yeah. Dnase anataka nini hasa kwa Watanzania sasa hivi?
Mimi ni kuomba support yao. Naamini mimi peke yangu siwezi bila wao. Wao ndo mabosi wangu. Leo akinitiki, kesho na kesho kutwa naweza nikawa sehemu ya ajira kwa vijana, kwa sababu kitu ninachokifanya hakimtaki mtu mmoja tu, kinataka organization kubwa ili Dnase aweze kuwa mkubwa. So ili Dnase lazima atahusika director, lazima atahusika producer. So natamani kuna baadhi ya vitu nije kuwa navyo mwenyewe, lakini natamani kuwa sehemu ya ajira katika nchi yangu.
Wasanii wengi wamekuwa wakisema wanahitaji support, lakini wamekuwa hawasemi wanahitaji support ya nini hasa. Wewe tuambie support unahitaji kwenye nini hasa? Watu wa subscribe YouTube yako, watu wasikilize kazi zako, watu wa invest kwenye muziki wako, au unahitaji support ya nini hasa?
Yaani mimi niseme nahitaji watu wote, nahitaji watu wa kuinvest kwenye mziki wangu, nahitaji watu ambao watausupport mziki wangu kwa sababu wao ndo watanionyesha duniani. Sasa hizi wanaangalia watu numbers. So subscriber waongezeke pia, wa comment vitu tofauti tofauti ili niendelee kujifunza. Naamini sijakamilika, so kupitia wao naamini kuna kitu naweza nikakitengeneza na nikagain kitu kikubwa. Lakini matamanio yangu makubwa ni kuwa sehemu ya ajira kwa vijana kupitia mziki ninaofanya. Siwezi kuwa sehemu ya ajira pasipo kupata support ya mashabiki. So nahitaji sana support ya mashabiki, na mimi ni mtoto wao wa mtaani, ndio maana hata nyimbo zangu ukisikiliza zinahusu mtaa sana, ya maisha ya kawaida ya Mtanzania.
Naona project zina usimamizi fulani hivi, video kali na vitu vingine. Kuna watu wana kupush kwa kusimamia kazi zao, unaweza labda ukawataja, au umekuwa ukijisimamia mwenyewe, mipango yako inaenda tu?
Ya, na watu wangu, na baadhi ya watu na timu yangu, yupo Mbogela the Baba, yuko DJ Speed, ni watu ambao wananisimamia sana japokuwa wako nje kidogo, wako Mbeya. Lakini pia mwenyewe nimekuwa natia nguvu yangu sana, kwa mfano kama mavideo yote hayo napambana mwenyewe, najichanga hapa na pale, wao wanahusika sana kunisupport huku na huku. So nahitaji ma investor wengine ambao wanaweza kawekeza kwa Dnase. Unaona tukiwekeza kuna sehemu anaweza kafika Dnase. So nawahitaji sana na nahitaji sana support yao.
Tunaona kuna record label nyingi sasa hivi, lakini sioni pia mwamko wa wasanii wengi kuwa kwenye record label. Naona wasanii wengi wakisema wao wanafanya kazi zao peke yao, wanajisimamia. Tumeona Diamond na WCB Wasafi, lakini mpaka leo tangu wasanii wameondoka hajaongeza wasanii wengine. Konde Gang tumeona kuna wasanii baadhi wameweza kuondoka. Unahisi record label sasa hizi haziko vizuri kusimamia kazi za wasanii au inakuwaje? Kwa nini wasanii kama wamekuwa hawaamini kwenye label sasa hivi?
Ya, mimi naweza nikasema baadhi ya wasanii ambao tayari washatangulia kwenye record label wanawakatisha tamaa watu ambao wanaweza kuwasaidia kwenye record label hizo hapo. So wamekuwa hawana imani na wasanii. Diamond anajua kabisa nikimchukua Dnase leo nikamsupport, baada ya muda fulani atakuwa hivi. AliKiba anajua nikimchukua Dnase nikafanya hivi, baada ya muda fulani atakuwa hivi. Yeah, so wasanii wetu wakubwa ambao wamejitolea kuamua kutusupport au wenye lebo zao wanaogopa kuinvest saizi kwa wasanii, na hata wakiinvest wanainvest kwa wasiwasi, tofauti na mara ya kwanza mimi waliokuwa nayo. Yeah.
YouTube yako inapatikana kwa jina gani kama mtu anataka kusubscribe sasa hivi?
YouTube yangu inapatikana kwa Dnase, D N A S S T Z. Una subscribe, lakini pia usisite kucomment ili niweze kujifunza vitu vingine. Naamini sijakamilika, kuna vitu ukisikia sikia, so naweza nikajifunza kitu. Nataka comment ndefu ambazo zitanipa mwanga pia ili niweze kufika sehemu.
Una kipi cha kuambia mashabiki zako kama kumalizia?
Ya kikubwa mimi nawapenda sana shabiki zangu, na hitaji pia mashabiki wengine wapya ambao watanifanya niendelee kumove, kwa sababu lengo langu ni kubwa. Natamani kesho na kesho kutwa kuwa sehemu ya ajira, so siwezi mimi bila wao siwezi. Lakini pia nichukue nafasi hii kushukuru SamMisago kwa kuona kipaji changu. Nashukuru sana, nashukuru sana, Mungu awabariki. Naamini ni wasanii wengi ambao wanatamani kupata nafasi niliyoipata, so namshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii, lakini pia nawashukuru SamMisago, muendelee hivyo hivyo. Ala. Yeah, tutatoboa video soon. So nikiachia tu tutatoboa, lazima nitie maguu hapa. Nakubali.